Nataka kuongea mambo machache hapa kwa sababu nimesikia wale wenzangu wametoana vitisho hapa, wakipatiana vitisho kwa president vile watamung'oa na vile watamfanya one term. Nataka kwanza kuanzia mambo ya Tuju. Tuju alichukua loan yake 2015 when he was a CS in this country, where the government of William Samoei Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta under that presidency. Loan yake alikuwa alipe mwaka wa 2018, hakulipa. Na mali yake ndiye alikuwa ameweka collateral ya ile loan alikuwa amechukua. And I think it's the first Kenyan kuchukua loan kubwa yenye sijaisikia. Kwa sababu mimi nimestuka kwamba kuna Mkenya ataweza chukua 1.2 billion na aweke mali yake yote as a collateral. On 2018 Tuju mwenyewe hakulipa loan yake. Na sheria za loan ziko, ukikataa kulipa loan wanakujia ile kitu yenye ulikuwa umeweka kama collateral. So mambo ya Tuju ifai kuwe as a community issue, ati ni mtu wetu anaguzwa. Akichukua loan alichukua as an individual, hakuchukua mjaruo yoyote wakaenda kumweka hapo. Alichukua loan peke yake na wacha ang'ang'ane na loan yake peke yake. Na mtu mwenye anasema ati Tuju amekuwa abducted by this government, I wonder anakuwa abducted aje na government na loan anapambana na yeye na bank. Serikali inaingilia aje mambo ya loan? Na ile yenye ime auction mali yake ni bank, sio serikali ya Kenya. Na kuanzia hii mwezi hiyo bank ama the auctioneer ndiye atachukua rent ya hiyo mali yake. Na hakuna kitu hata mkiandamana leo kwa asubuhi na jioni, usiku, mchana, ati Tuju arudishiwe mali yake. Hakuna mali atarudishiwa. Yeye mwenyewe aamue, aongee na auctioneers ama na bank, watoke nje ya koti waongee huko. Mambo ya kukimbishana kotini hakuna mahali. Tuju sio wa kwanza. Enda hapa Pangani uone vile watu wananyang'anywa mali usiku na mchana, mpaka carpet ya nyumba, mpaka nguo. Tuju sio wa kwanza kunyang'anywa land hapa Kenya. Tuju hata kwa wa kwanza kunyang'anywa nyumba, hata kwa wa kwanza kunyang'anywa gari. So mambo ya kujificha mahali ndiye apate the sympathy of Kenyans, we are not there. We know all these tricks wanacheza na kina Kimboli hapa. Hiyo ndio mambo ya United Opposition. Tuju atalipa loan yake peke yake, hatalipa na Wakenya. For anybody who is planning to maybe to organize demonstration ati juu ya Tuju ameshikwa ama amejificha mahali, Tuju ako mahali hapa kwa kijiji amejificha hapo. Wacha atoke alipe loan. Mimi hatukuchukua loan na yeye, hata kama tunatoka na yeye mahali moja, alichukua peke yake. So hatutaki kitu yote ikitokea watu tunasema serikali imechukua, serikali imechukua. Kuna watu hapa wanashinda wakitishia hii serikali kutoka asubuhi na mchana wakisema hii serikali haijafanya kitu na hii serikali itaenda one term. Hiyo mambo hatutakubali. Hatuwezi kubali watu watuambie one term kwa sababu wameambiwa watoke kwa riparian land. Ati kwa sababu yeye amejenga karibu na mtu ameambiwa toa nyumba yake hapo, anaanza kutuambia tuseme one term. Hatutakubali kitu kama hiyo. Hatutakubali kusema mambo ya one term kwa sababu umeambiwa saa hii hiyo container yako unaleta lazima ulipie tax. Ati sasa na wewe unataka kutuingisha kwa hiyo group ya one term. Hatuwezi kubali kwa sababu hiyo nyumba yako yenye haina kabiro umeona itapata tenants. Hatutakubali kwa sababu umeambiwa kuanzia next month uuzi maji ya uongo. Hizo vitu hatutakubali hapa. Hatutakubali tuingie one term kwa sababu wewe umeona tumepatiwa damu na reli mara ya kwanza, unaanza kutuambia na sisi tuimbe one term. Hatutakubali kwa sababu kuna watu wengine saa hii wanatuambia tuimbe one term, ati watu wa Nyanza sisi ni wajinga sana kuimba two term, kwa sababu for the first time in history tunaenda kupata reli ya kutoka Naivasha ipite ikienda Sondu, ikienda Homa Bay, ikienda Siaya, iende Kisumu, iende Maraba. Ati na sisi tunataka tuwasaidie kuimba one term. Hatutakubali kuimba one term sisi tukiona barabara ya lami ya kwanza kwa wakati wa William Samoei Ruto. Hatutakubali wakati tumeona watoto wetu wameandikwa kazi ya ualimu. Hatutakubali kwa sababu tumeona watoto wetu wakiandikwa polisi. Saa hii ile porojo mlikuwa mnatupigia ati nyinyi ndio mko kazi, watu wengi mko wapi? Saa hii imepotea. Saa hii mnaanza kutuelezea vitu zingine za one term hapa na two term. Hiyo mambo, Mr. Speaker, hatutakubali. The president is on record. And the president has been record. His performance ndio itamrudisha kazi 2022, 2027. Ule mtu anafikiria ati rais hajafanya kazi. Kuna kiongozi mwingine ameongea hapa.
Huyo kiongozi tangu afanye, kuna watu wengine wamefanya kazi hapa karibu miaka 15, na ile pesa umesave NSSF ni 20,000. Saa hii miaka mbili tatu umemaliza mwaka umesave 25,000. Wanataka tutumie ile.
Testing, bunge la wananchi Embakasi South, karibuni, msikize kidogo.
Tutumie hiyo.
Testing, testing please, eh?
Ile mada ya tatu. Kwa sababu hapo ndio mimi nitaongea. Hiyo mambo ya Winnie mimi sitaki kuongea. Mambo ya Tuju mimi sitaki kuongea.
Hapo ndio uhai wako uko.
Mimi uhai yangu mimi inakuanga kwa William tu. Kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikasimama hapa na ninaonekana vile naonekana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi najua William sio babangu, na hawezi kuwa babangu. Mr. Speaker, mimi najua I strongly believe in William. Na believe kwa zile vitu mimi mwenyewe nimeona, Mr. Speaker. Mr. Speaker, when William aliingia uongozi 2022, inflation of this country it was 9.6. Today vile tunaongea is less than 5%. Hiyo ni kitu moja najivunia na William. Kitu ya pili, William wakati aliingia uongozi, the dollar reserves hapa Kenya they were less than 300. Leo we are talking about 600 billion, Mr. Speaker, under the leadership of this guy. Mr. Speaker, wakati tulikuwa tunaingia Kenya ilikuwa blacklisted kwa zile country moja za zile country tukiongozwa na Ethiopia na zile zingine zenye zilikuwa zimefika ile wakati zilikuwa blacklisted from kuchukua madeni ama zenye zilikuwa zimeshindwa kulipa madeni. Mr. Speaker, saa hii hatuko kwa hiyo kiwango. Country zingine zilidefault hiyo madeni, lakini nchi yetu ya Kenya haikudefault deni hata moja. Kitu ya nne, Mr. Speaker, in terms of economy, saa hii mpaka 2028 hakuna deni Kenya inalipa in terms of principals, kwa sababu kiongozi wetu alienda akanegotiate hiyo madeni yote. That's why we are sitting here very pretty na tujui kama deni inafaa kulipwa ama italipwa lini. Ni kwa sababu ya William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mambo ya infrastructure, Mr. Speaker, mimi mwenyewe nimeona Talanta ikijengwa na macho yangu. Nimeona Bomas ikijengwa, first phase is done. Ni mambo ya plastering inaendelea huko. Nimeona Rironi, hiyo barabara ya Naivasha Rironi ikijengwa, Mr. Speaker, Mai Mahiu, na macho yangu. Jana nimeona Kisumu Maraba ikiwa launched. The day before kulikuwa na launch ya Naivasha mpaka Kisumu, Mr. Speaker. Hizo ni vitu nimeona na macho yangu, Mr. Speaker. Na siwezi danganya. Mr. Speaker, tukikuja kwa mambo ya afya, nimeona aki enroll mambo ya SHA for the first time yenye italeta mabadiliko makubwa hapa Kenya. Mr. Speaker, in 2013, sijui ni 2013 ama 2012, wakati tulipata katiba mpya, tulifurahia Kibaki na mzee the late Odinga alitupatia the framework vile Kenya itaendelea kuongozwa. Mpaka leo katiba ya Kenya haijawahi kuwa actualized yote, lakini at least we have the footprint mahali tunafaa kutembea. So mambo ya afya already tumepatiwa the footprint mahali tutatembea. Na kuna mmoja wetu ama wawili wetu wameenda wakatibiwa na SHA. Hakuna mtu hapa atasema ati hajaitibiwa na SHA. Mr. Speaker, SHA is working. Zile mahospitali za private hapa zenye zimenyang'anywa kwa sababu ya wizi na vitu zingine, ukienda hapa wanakuambia sisi hatuchukuangi SHA, hawakuambii tuliiba tukanyimwa. So mambo ya SHA na mambo ya afya tunakubaliana kwa sababu SHA saa hii inacover mpaka wale watu hawajiwezi kulipa. Leo ukiwa mgonjwa ama ukigongwa na gari utaenda hospitali utajibiwa after 20 hours ndio wanauliza kama uko na kadi. Hiyo ni chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa mambo ya education, Mr. Speaker, wakati huyu kijana aliingia kwa hii serikali, Uhuru aliacha madeni ya 10 billion, 9 billion yenye alikuwa amejenga 17 classrooms around the country. Huyu ndiye amelipa, Mr. Speaker. Before hiyo watoto wetu hapa walikuwa wanatumwa unga, wanatumwa mafuta, wanatumwa mpaka na jiko ya kwenda kupika mayai. Walimu walikuwa wanabeba mayai na maharagwe kutoka shule kila siku. Mr. Speaker, is the only president mwenye amefanya refining of this CBC program. Saa hii at least tunajua mtoto wa grade 10 na grade 9 na grade 10 na haikukuwa na hiyo mpangilio. Huyu ndiye president ameandika walimu karibu almost 100,000.
Kwa miaka 3. Ule mwingine aliandika 20,000. So Mr. Speaker, kwa mambo ya education tunaona kitu inaendelea hapo, Mr. Speaker. Kwa wale watu, I think the speaker is the one who is controlling this meeting, Mr. Speaker. Don't allow this hawa watu tu wako tu hapa kwa sababu wamekuja kusimama hapa. Why are you concerned about, we have the speaker. Mr. Speaker, kwa wale watu wanafanya in private sector, kama kuna watu William amesaidia ni mtu sahi anafanya kwa muhindi. Ukifanya kwa muhindi miaka 10 ulikuwa umesave 48,000 kama NSSF. Saa hii mwaka mmoja una save 25,000. Ukienda nyumbani utaenda na pesa. Hakuna mtu hapa anafanya kwa muhindi hata niambie hataenda nyumbani na pesa. Mimi nilikuwa nimefanya miaka 10 before niingie kwa serikali. Nilikuwa nimesave 48,000 miaka 10. Hiyo ni pesa ya kwenda nayo nyumbani. Hata utaweza oa bibi mwingine na 48,000. So kama kuna watu wamesaidika ni hao. Hao wako kwa private sector. Saa hii kuna kampuni saa hii wameanza kukata ile kitu tunaita ile ya kwenda nayo nyumbani inaitwaje? Pension yenu inaitwaje? Kuna kitu hapo mnapatiwa ile mshahara na yenye ulikuwa unalipwa ukienda nyumbani inaitwaje? Service. Saa hii kampuni zingine saa hii service inatumwa monthly basis. Inakatwa yako, inakatwa na yule mtu mwingine inatumwa. Kampuni zingine haijakuwa road kwa kampuni zote. Kuna some few companies zimeanza na hiyo pesa inatumwa kwa insurance. So kampuni ikianguka uendi kuuliza kampuni, unaenda kwa insurance na kulipa pesa. Hiyo ni chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa mambo ya security, akiingia hapa North Rift, kuna Wakenya hawakukuwa wameenda kwa manyumba zao na mahali wanalala kwa karibu miaka 10. North Rift saa hii hakuna hiyo upusi. Mambo ya banditry imerudi chini. Na hata Kenya mzima mahali kulikuwanga na upusi, saa hii upusi imepungua chini ya William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kuna mtu atauliza alipiga watu risasi State House. Ilikuwa State House ama Parliament. Hata president mwingine akikuja na uende bunge utapigwa risasi. Hata mimi nikikuja wakati wangu, ukiingia bunge utapigwa risasi kwa sababu iko ndani ya sheria. Mtu asikudanganye ati leo uende kuvamia bunge utapigwa risasi. Hata akiwa ni Mungu ameteremuka na akakuwa president utapigwa risasi. So mambo ya security it is well contained. Sasa mambo ya banditry Tiaty for the first time kuna mtu amepata idea akiwa 70 kwa sababu Tiaty haikukuwa na serikali. Hakuna president amefika Tiaty, huyu ndiye wa kwanza Mr. Speaker kufika. Hakuna mtu wa kwanza amefika Bari Turkana North. Walikuwa wanatembea, kina Matiang'i na wengine walikuwa wanafika hapa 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 Garissa wanarudi hii side. Ndio walikuwa wanajua ni Kenya, Mr. Speaker. Mambo ya housing tunaona vile tumekaa hapa, kuna wabunge wametoka housing wamelala hapa, wako hapa, si wanajijua Mr. Speaker. Si hata wewe umetoka mambo ya housing saa hii. So kila kitu president alipromise iko, sio vitu tunaongea zenye haziko, tunaongea vitu tuko. So Mr. Speaker, wacha niachie hapo kwa sababu hao wanataka kunisaidia ile yenye nilikuwa nataka kuongea. Wacha wakuja waongee, Mr.